Pia nishukuru kwa sababu mchungaji kiongozi alitoa ruksa ya kuendelea na semina ya Pasaka hapa katikati. Pasaka semina yake tulianza nayo siku ya Jumatano. Semina hiyo tumeendelea nayo. Tunamshukuru mchungaji kiongozi kwa sababu anatuwazia yaliyo mema. Na Biblia inaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mchungaji kiongozi aliona ni vema tupate maarifa pia. Baba Mungu akubariki sana. Na namshukuru kwa sababu naye alikuwa ni miongoni wa kupata maarifa. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya baba huyu. Alikuwepo Jumatano hapa akaifungua semina yetu ya Pasaka na tukaendelea nayo. Alhamisi majukumu ya kijimbo akamkamata. Tunajua baba yetu ni kiongozi wa jimbo, askofu wa jimbo, si ndio? Na alisema kwamba semina siku zote tatu niko hapa. Lakini pia Alhamisi akaniambia, mwanangu, nimepata uzuri na vikao kwa sababu ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu nzuri la TAG. Kwa hiyo bado michakato inaendelea kuhakikisha maadhimisho yanakuwa katika ufanisi ulio mzuri. Kwa hiyo Alhamisi akatoa uzuri baba kwamba tutakuwa kwenye hayo majukumu mengine. Lakini pia Ijumaa tukawa naye, si ndio takatifu wa Mungu? Tukawa naye, tukaendelea naye vizuri kabisa, kaa sana. Tena alikuja kwa wakati na mambo yalienda vizuri. Sasa unapomwona askofu wa jimbo anakuwepo kwenye semina, kwa namna nyingine sasa nikikosa mimi ni shida nyingine. Maana askofu tunaelewa ni kutokea Temeke mpaka kusini huko ndani, Utete ndani huko, unapita lile barabara daraja la nani la Mkapa lile, unalivuka kule ndani huko. Hilo jimbo lolote linamwangalia yeye, na chochote kinachotokea ndani ya jimbo anatakiwa apokee simu yeye, na taarifa zote zifike kwake. Kwa hiyo tumpigie makofi kwa kuwepo kwenye siku hizi tatu, mbili zote, tatu zote za semina hii. Na pia nikupongeze wewe pia uliyepata neema kuwepo kwenye semina. Nione mikono ya watu waliokuwa kwenye semina ya Pasaka. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Hicho ulichokipokea Bwana kutendea leo mema. Mungu akubariki sana. Hautabakia kama ulivyo. Nikuombe tu fanyia kazi kile ulichokipata. Changamoto kubwa ni kutendea kazi nilichokipata. Kifanyie kazi, anza nacho taratibu, anza nacho, anza nacho, anza nacho. Na Mungu wa neema atakuneemesha kila mahali unapoingia na kutoka. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo semina nzuri sana, na Ijumaa ilipaswa imalizike, lakini kulingana na ratiba zikawa zimebana sana kumalizika kwa somo. Baba tena kwa neema yake akaruhusu tena, jamani, Jumamosi jioni tena hapa. Jumamosi tena jioni hapa tuje tumalizie. Watu wakawa waaminifu, tukawepo tena hapo Jumamosi. Jana tunaongelea jana jioni. Mungu awabariki mliokuwepo Jumamosi ya jana. Barikiwe sana. Na jana ndio tulikuwa tunauchambua msalaba. Maana ile Ijumaa tukafika mahali nikasema bado haijaisha, tuombe dakika kadhaa ili nimalizie somo. Watakatifu wa Mungu akawa waaminifu. Muda umeisha. Na mimi nikasema ni kweli, ndio maana nimeomba nini ridhaa. Kwa hiyo ukawa muda umefanyeje? Tukakubaliana. Neno lolote mtakalokubaliana wawili watatu, Mungu anafanyeje? Anagonga muhuri. Kwa hiyo tukakubaliana muda umeisha, tuishie hapo. Tukasitisha maswali tukaendelea. Baba akasema basi kwa kuwa muda umeisha na mambo hayajaisha, Jumamosi jioni. Kwa hiyo watu jana tukakuwepo hapa, tukaudadavua msalaba, tukauchambua msalaba, maneno saba ya Yesu msalabani tukayapekua pekua. Waliokuwepo tulipata, si ndio? Usije kafikiri narudi huko, imetoka. Imetoka. Ila tutakutambulisha nini katika wiki tulikuwa na dinacho. Andika somo hili, kichwa cha somo kinaendelea mpaka leo. Labda utakachoambulia hicho kichwa cha somo na baadhi ya mambo ambayo Mungu atayaachilia kwenye madhabahu siku ya leo. Pasaka ni sadaka ya mwana-kondoo. Usisahau. Pasaka ni sadaka ya mwana-kondoo. Pasaka ni sadaka ya mwana-kondoo. Niliwaambia watu katikati ya wiki, wengi sasa hivi utasikia kwenye hizo jumbe ukifuatilizia semina, Watakwambia Pasaka ni ukombozi, Pasaka ni ukombozi, Pasaka ni ukombozi, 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 ukombozi. Sio kwamba nakataa, Pasaka ni ukombozi kabisa, lakini Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Nikasema Pasaka inatukumbusha sadaka iliyotolewa na Mungu kwa ajili ya kila aliyemwamini yeye. Pasaka inatukumbusha sadaka iliyotolewa na Mungu kwa kila aliyemwamini yeye, kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu wote. Hiyo sadaka inatukumbusha sisi tuliyemwamini Mungu, yeye alitoa, na pia hiyo sadaka inawakumbusha watu wengine kwa ajili ya ukombozi, nao wapate ukombozi. Maana sisi tulioko ndani ya Kristo tumepata neema ya ukombozi. Hatuhitaji tena kuona namna nyingine, tunatakiwa kutoka level ya kujua ukombozi kwenda hatua nyingine, maana ukombozi tayari tumeupata na tunaendelea sasa kujua tokea hapo nini kinatakiwa kiendelea. Ni level nyingine ya kujua sio ukombozi tu, bali ni sadaka. Ni sadaka. Nilisema katikati ya wiki, hakuna sadaka hakuna ukombozi. Hakuna sadaka hakuna ukombozi. Kwa hiyo Yesu ni sadaka, kwa hiyo Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Tukaangalia Agano la Kale kule chimbuko la sadaka, ilikuwa andiko letu lilikuwa Kutoka 12:1 hadi 15, utaenda kusoma nyumbani. Sehemu A tulikuwa tunaangalia yafuatayo ni mambo makuu ya sura hii ya 12. Tukaangalia mambo kama sita pale, tukapita hapo, tukamalizana nayo. Siku ya pili yake tukaja kuangalia kitu kinachoitwa mlinganisho pamoja na maandiko katika Agano Jipya ambayo huonyesha jinsi Yesu Kristo na kazi yake na kudhihirishwa kwake katika kitabu cha Kutoka. Tukawa tunalinganisha mwanakondoo wa kufugwa wa chanzo cha Pasaka kwenye Agano la Kale kule Misri na mwanakondoo wa sasa ambaye aitwaye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukawa tunalinganisha kuna mlinganisho gani hapo? Tukalinganisha sio kwa maneno na maandiko juu yakawepo. Waliokuwepo tulipata hivyo vitu vikawa mlinganisho 11 ya kati ya mwana kondoo wa mnyama kufugwa na mwana kondoo aitwaye Yesu Kristo. Sadaka hizi tukazilinganisha na tukazidadavua. Kwa nini ilikuwa hivi? Kwa nini akawa hivi? Kule tukaambiwa mwana kondoo awe mwaka mmoja, tena awe mume. Sasa huku akawaje? Tukayachambua hayo, tukayaona hayo, yakaisha hayo. Lakini tukaja sehemu C. Sehemu C ambayo tuliangalia Ijumaa, safari ya Yesu Kristo kuelekea msalabani. Kwenye mabano tukaweka madhabahuni. Sehemu C, safari ya Yesu Kristo kuelekea msalabani. Kwenye mabano nikaweka madhabahuni, nikasema ni kipindi cha kumaliza katika kazi ambayo alitumwa. Hiki kilikuwa ni kipindi cha kumaliza kazi yake, anakwenda kumaliza, anaelekea msalabani, anaenda kumaliza. Na hapa tulikuwa tunaangalia Injili ya Yohana 18:1, Injili ya Yohana 18 mstari wa kwanza hadi sura ya 20 mstari wa 31. Nikawapa watu homework, sijui kama mlienda kusoma sura ya 18, sura ya 19, sura ya 20 hadi mstari wa 31. Nikatoa homework hapo juzi. Kwa hiyo tukaanza katika mchakato huu. Sehemu hii tuliangalia kusalitiwa, Yesu kusalitiwa kwake ndio safari ya kuelekea wapi? Madhabahuni, msalabani. Tukaangalia kusalitiwa kwake, lakini pia tukaangalia kesi mbele ya Anas. Kesi mbele ya Anas. Tukatoka hapo tukaangalia D, sehemu D ilikuwa mahojiano na Pilato. Tukaona Yesu alivyohojiana na Pilato. Nilikuwa nawaambia watu katikati ya wiki, yule mwanakondoo wa kufugwa alikaguliwa. Waliambiwa wamchukue ndani ya wiki 7, wiki moja siku 7 wakae naye. Nikawaambia ile siku 7 ilikuwa ni kumkagua, je, anafaa kutolewa sadaka? Akakaguliwa ndani ya siku zile 7, baadaye akachinjwa. Sasa kipindi kile na huku Yesu Kristo naye kwenye mahojiano alikuwa anakaguliwa. Je, maana waliambiwa kule kwenye chimbuko la agano la Pasaka la kale kwamba huyu mwana kondoo mume wa mwaka mmoja asiwe na doa wala mawaa, asikutanike na kosa la aina yoyote, ili afae kuwa mwana kondoo, afae kuwa sadaka.
Kwenye mahojiano na kina Pilato, wanaanza kumhoji, wewe ndio mfalme wa Wayahudi, wewe ndio wewe. Anahojiwa mpaka mwingine tuliona akasubutu kufanyaje? Kumpiga tu kibao kwa sababu ya jibu aliyempa kuhani wake, bosi wake alichojibiwa. Anasema unaweza kumjibu mkubwa namna hii? Akamuuliza, kwani lipi kosa nililofanya? Kwani nimesema ubaya? Na kama nimesema ubaya, hebu niambie ubaya niliosema. Na kama sijasema ubaya, kwa nini unanipiga kofi? Alikuwa anakaguliwa na yeye alikuwa anajionyesha, sina doa, sina mawaa, mimi ni sadaka iliyo bora, safi na kubalika. Pilato akahangaika naye sana. Baadaye anarudi kwa wale jamaa, mmemleta hapa kufanya nini? Ana shida gani? Wale jamaa na akili zao tu zisizo na akili wanamjibu, usitufanye sisi hatuna akili. Haijaandikwa hiyo kwa maana tuna namna alivyojibu. Usitufanye sisi hatuna akili, tumemleta hapa, ana tatizo huyo. Maana Pilato anakaa naye anaongea naye, haoni tatizo. Umemleta kufanya nini? Hana tatizo mwana. Ambia huyo ana tatizo, wewe shughulika naye. Anakaguliwa. Tukaangalia hivyo. Lakini baadaye kwa sababu na tukaangalia makundi mengi yaliyomsulubisha Yesu, kulikuwa makuhani kule, wakao kina Anasi, hawa kina Kayafa, kina sijui waandishi, sijui Masadukayo, Mafarisayo, watu wa serikali, siasa, taifa, wote tukaona jana walihusika kumsulubisha Yesu. Baada ya sadaka kukaguliwa. Na ndio maana sasa baadaye tukamwona Pilato akahangaika akasema watu hawana akili. Huyu mtu mbona hana hatia unamletaje hapa? Biblia anasema akatafuta namna ya kumtoa Yesu kwenye lile tatizo. Anasema anatafuta namna ya kumtoa, alichotoka akatoka nje akasema sikiliza sasa. Kwa kuwa mimi sijaona tatizo huyu, na ninyi mnasema asulubiwe, sawa. Lakini sasa huwa majira kama haya kuna kuwaga na nafasi na fursa ya wafungwa kuachiwa. Nilisema katikati ya wiki hakuna jipya chini ya nini? Chini ya jua. Usione leo msamaha wa rais, msamaha wa rais. Hakuanzisha rais yoyote zaidi ya rais wa mbingu na nchi. Msamaha wa rais. Na ndio hapo ulipoanza. Akasema mimi huwa nakuwa na hiyo fursa. Sasa tunafanyaje? Na basi tumfungulieni huyu mfalme wa Wayahudi aitwaye Kristo. Wakasema hapana, huyo Kristo awekwe ndani. Kuna jambazi mmoja hatukutaka kumuona huko uraiani na hatutaki kumsikia, huyo tunamtaka arudi uraiani, Kristo aingie ndani. Yaani jambazi ambaye hakufaa kukaa uraiani na hakutaka kumsikia na yuko kule gerezani. Wanasema kumfungulia Yesu Kristo, afadhali afunguliwe huyo jambazi, tuje tupambane naye, tutampiga na mapanga. Huyu jamaa tumemtafuta na mapanga hatujampata. Maana tuliona katikati ya wiki advertise ya kwanza anaenda kukamatwa Yesu kwenye bustani ile ya maombi yake, anakuja pale. Jamani mnamtafuta nani? Nilikuwa usiku na mnyenge na mapanga wangu na marungu wangu pale. Ambe, mnamtafuta nani? Sasa tunamtafuta Yesu aitwaye Kristo. Yesu aitwaye Kristo. Yesu akasema ni mimi hapa. Aliposema tu ni mimi hapa, lile kundi lote lile chini. Hiyo advertise ya kwanza kwamba jamaa huyu kama tiki. Akawarudia tena, ninawauliza mnamtafuta nani? Yesu aitwaye Kristo. Ambe basi ni mimi. Sasa sikilizeni. Anawapa mwongozo wa kumkamata. Sikilizeni. Hao wengine wote waacheni, nikamateni mimi afu tuondokeni. Ili kwamba litimie neno lililonenwa kwamba Baba, wale wote ulionipatia mikononi mwangu hakuna hata yule niliyefanyaje niliyempoteza. Wacheni tuondokeni. Ndipo safari ikaanza. Amina, watakatifu wa Mungu. Na kuonyesha tu hivyo vionjo. Mahojiano yalikuwa namna hiyo, lakini pia tukaangalia kusulubiwa kwa Yesu Kristo, mahali aliposulubiwa ndio tukaanza kuingia msalabani. Tukaona pale msalabani aliposulubiwa, tukaona watu waliomsulubisha Yesu Kristo. Hao yako makundi hoko hapo, watafuta walioko kwenye semina watakwambia. Lakini namba tatu tukaangalia adhabu aliyopewa pale. Adhabu gani aliyopewa? Akasulubiwa, na mambo mengine hoko yalikuwepo pale. Lakini pia tukaona kwamba Yesu Kristo aliteswa au alisulubiwa ni yeye mwenyewe. Maana kuna watu wenye akili za fangasi wanasema yule aliyempokea msalaba ndo alienda msalabani. Hapana, ni Yesu Kristo ndiye aliyesulubiwa. Na jana tukaona maandiko yanathibitisha, si ndio watakatifu wa Mungu? Lakini namba tano tukaangalia kusudi la kifo cha Yesu Kristo. Jana hii kusudi la kifo cha Yesu Kristo, tukaona pointi zetu kama nne pale zenye nguvu. Usitaki kujua sasa, maana imekuwa hivyo.
Lakini pia tukaja kuangalia akiwa msalabani alinena maneno saba. Yale maneno tukayachambua jana hiyo, na baadaye tukamalizana. Baadaye tukamalizia na mwisho kabisa mazishi au maziko ya Yesu Kristo alikuwaje. Kulikuwa na tajiri mmoja aitwaye Yusufu, akaenda kudai ule mwili, na utaka mwili wa Yesu nikauhifadhi. Hakuwa peke yake, alikuwa na ndugu mmoja aitwaye Nikodemo. Yule Nikodemo ni yule wa sura ya 3 aliyekuwa anahoji maswali ambaye hata Yesu akamtoa knockout. Akamwambia wewe, yule jamaa alikuwa ni tajiri. Yusufu Arimathaya alikuwa ni tajiri kwenye mji na anafahamika. Akaenda kudai, akapata protocol akadai, akiwepo na huyu Nikodemo. Huyu Nikodemo ni mkuu wa dini ambaye alienda kwa Yesu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa tumboni mwa mama yake? Ile elimu ikamkaa sawa sawa, na hawa ni kati ya wanafunzi wa siri wa Yesu Kristo. Wakaenda wakaudai. Huyu anawakilisha utajiri huku, kwamba na huyu anawakilisha wakuu wa dini huku. Wanaenda kudai mwili, tunahifadhi, wakahifadhi. Manake hakuzikwa kirofarofa, alizikwa na mabosi. Alizikwa na wakuu wa dini. Si makapuku. Unaona kwamba ama rais sijui wanazikwa kwa migongo nyingi, magari mengi. Sio wao, hakuna jipya chini ya nini. Lazima waanze kufuatilia. Kwani hiki kitu kilianzia wapi? Mbona kuna mazishi mengine ya oya oya, mengine siku 7 nzima mazishi tu maombolezo, inakuwaje? Yesu alizikwa na matajiri na wakuu wa dini, na sio wakuu waliobobea Torati, wameshiba Torati. Na jana tukaangalia kati ya mashtaka mengi ambayo walimtuhumu nayo Yesu, kwa sababu kulichanganyikana watu wa siasa, watu wa dini, watu wa jeshi la Kirumi, hiyo watu makuhani, hao wote walikuwa na madai. Wengine walikuwa na dai huyu Kaisaria yeye alikuwa ni mfalme. Sasa na yeye na kikosi chake cha hiyo na hiyo eneo walikuwa na dai kwa sababu huyu amesema yeye ni mfalme. Anasemaje yeye ni mfalme katikati ya mfalme? Kosa. Hawa wanaoitwa wao makuhani, hawa makuhani wakasema huyu jamaa amepotosha watu, hajasema sawa sawa na Torati. Kosa. Na wakamwambia amekataza watu kutoa hela kwa nani? Kwa Kaisari. Wasitoe hela kwa Kaisari. Ile nani? Nini? Ile nini? Nisaidieni basi, hii tunatoa ile kodi. Hayo wasitoe kodi kwa Kaisari jamaa. Na kati jamaa nani mzee akasemaje? Jamani kodi nataka apewe nani? Kwani kodi yenyewe ni kitu gani? Hela iko wapi? Hii hapa. Hebu nione. Hiyo picha nani ya Kaisari? Haya, Kaisari mpeni Kaisari, Mungu mpe Mungu. Hapo anakuja anamgeuzia kibao. Alikataza Kaisari tusikupe kodi. Pilato akata anahangaika kumtoa, akamwambia watu tunamtoa huyu jamaa. Akasema sikiliza, ukimtoa huyu jamaa huna ushirika na Kaisari. Wanamchonganisha na nani? Sasa jamaa nani agombane na mfalme? Basi nataka nigombanisha na mfalme. Akaacha. Hayo yote ninakueleza ili uone namna tunavyosherehekea Pasaka. Na haya yote yametokea sio kwa sababu ya fedha, sio kwa sababu ya kitu kingine. Kimetokea ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa sadaka. Na nikawaambia katikati ya wiki, ile kumtoa Baraba haikuwa ni kosa, maana sadaka yenyewe ilikuja kwa kazi ya kukomboa, kufungua, kurejesha. Kwa hiyo Baraba, ile sadaka ilianza kufanya kazi pale pale. Baraba anatolewa, anaingia Yesu. Ile tuliona pale kwenye mlima ambapo amesulubiwa jambazi, jambazi, yeye katikati. Mwingine pale na mzee yake anamwambia, wewe unajifanya mjanja huko mtaani hapo, tushushe na sisi sasa. Maana sisi tuko juu na wewe uko juu, tushushe, tushuke wote. Mwingine akasema wewe acha ulofa wewe. Huyu jamaa hakupaswa kuwepo hapa, hana kosa lolote. Unaona, yani sadaka inakaguliwa mpaka dakika ya mwisho, mpaka pale juu anathibitisha wale majambazi. Huyu jamaa hana kosa lolote hapa, hakupaswa kuwepo. Sisi ndio tuna haki ya kukaa hapa msalabani. Acha kuongea maneno hayo. Akageuka sababu usinisahau kwenye ufalme wako. Ndio mimi leo hii utakuwa wa kwanza kuwepo peponi na mimi. Pale pale anafungua lango lingine la watu kwenda peponi. Pale pale sadaka hiyo. Hiyo ni sadaka. Yaani sadaka yenyewe ikishwa azimia tu kuwa sadaka, automatic inafanya kazi. Na ndio maana sadaka huwaga inatengwa. Sadaka haiko inakaa Yesu wakati anajitoa, alijitoa akiwa na akili zake timamu na ufahamu wake, tena alijitoa kishujaa, tena alitoa yani kwa maana akijua, na alijitoa kwa upendo, alijua mimi ni sadaka. Petro alipohangaika kutaka kuharibu mipango ile, anazimisha ile mipango, ambia wewe unataka nisinywe kikombe ambacho babangu alinipa ninywe? Maana anajua mimi nimetolewa kwa nani? Nimetolewa kwa nani? Anajua hapa nipo hapa mimi ni sadaka. Waga tunaongea vitu vingine mitaani bila kujua. Watakutoa kafara. Na nyinyi wengi hapo mnaogopa kutolewa kafara. Ukisikia tu mtu anakuambia na kutoa kafara, ulali. Simu kwa mchungaji mara mia mia. Kuna baba mmoja nimekutana eti ananiambia nataka kunitoa kafara. Ndio. Kwani asikutoa kafara? Sasa kumbe unashindwa kuelewa, hata wewe mwenyewe umeshatolewa kafara na kafara yako iko hai. Ile Yesu ni kafara kuliko kafara zingine zote. Si tulisoma jana andiko moja hapa ambapo binti tuliangalia lile, si ndio? Ngoja kudokezea tu hiyo kwenye kafara, maana sio kasema mbona jamaa kaongea vitu vizito kafara tena. Hebu angalia Waebrania 2:14 15. Hilo sio andiko la msingi. Nimekuchomekea tu kwenye utangulizi. Dakika chache tuingie kwenye somo twende tukale pilau. Si ndio mnachotaka kwenda kula pilau? Hebu ichomekee hiyo. Nani aliyepata Waebrania 2:14 na 15?
Biblia inasema
Inasemaje?
watoto wameshiriki damu na mwili,
Sikiliza, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, na Yesu sadaka yake hakutoa tu sadaka ya mwili, alijitoa mzima mzima, damu na mwili ulitolewa sadaka. Kule nako ndo maana waliambiwa kondoo damu yake na nyama yake, nyama lazima mle, damu yake lazima muifanyie kazi. Endelea.
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
Yeye naye vivyo alishiriki yayo hayo.
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Ili kwa njia ya mauti afanyeje?
amharibu
Amharibu yeye aliye na nini?
na nguvu za mauti,
Aliye na nguvu ya mauti. Kuna jamaa ana nguvu ya mauti, ili kumshinda mwenye nguvu ya mauti lazima apatikane mwingine mwenye nguvu ya mauti. Endelea mama.
yaani Ibilisi,
Yule aliyekuwa na nguvu ya mauti Ibilisi.
awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Awaache huru wale wote ambao maisha yao kwamba kwa hofu ya maisha wapate kuwa huru, wasiwe tena watumwa. Ndio hiki nilikuwa nakuchomekea hapa. Leo mtu akikwambia tu wewe unakutoa kafara, utahangaika mji mzima bila kujua kumbe yuko aliyeshughulikia roho ya nini. Sasa Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Andiko letu la msingi ambalo tutatumia leo ni Yohana, Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 29, lakini msomaji utasoma mstari wa kwanza hadi wa 15. Wewe unapewa andiko utakwenda hadi 29 huko, lakini msomaji utasoma 1 mpaka 15. Kufufuka ambayo leo tunasherehekea kuadhimisha kufufuka kwake Yesu Kristo. Na Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Kabla hujaingia kwenye andiko la msingi, naomba nisomee andiko moja, Wakorintho wa kwanza 5:7, ili kumaanisha hiki ninachokiongea, Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Wakorintho wa kwanza 5:7. Alafu ukimaliza hilo rudi kwenye andiko kuu. Kufufuka kwa Yesu Kristo ndilo tunaloadhimisha, lakini somo letu lililo kuu ni Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Karibu.
Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Ndio.
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Ndio. Ndio.
Basi na tuifanye karamu
Asante, ishia hapo 7. Nenda sasa kwenye andiko letu kuu, hiyo Injili ya Yohana 20:1 hadi 15.
Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Ndio. Ndio.
Basi akaenda mbio, akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Ndio. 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 Ndio.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuichungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake.
Ndio.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa.
Baba, libariki neno hili ambalo umetupatia siku ya leo, kuwa sadaka yetu Yesu Kristo yu hai, amefufuka. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Maneno haya ambayo tumeyasoma kutoka kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu, ambaye anasema na kuhusiana habari za ufufuo wa Yesu Kristo. Kama leo tunavyoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi wa ulimwengu wote. Kifo hiki cha Yesu Kristo au sherehe hii ambayo tunaadhimisha haikuwa si kwa sababu ya watu fulani. Maana wakati Mungu anamtoa kuwa sadaka hapakuwapo na watu wanaoita wameamini. Hii ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Watu wanafikiri sadaka ya Yesu Kristo ilikuja kwa ajili ya Wakristo. Hapana. Maana wakati natolewa sadaka hii hapakuwa na kitu kinaitwa ukombozi, hapakuwa na kitu kinaitwa wokovu. Ilikuwa ni sadaka ya ulimwengu mzima. Na ndio maana kwenye Injili hii ya Yohana 3:16 anasema vizuri, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sio kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda wa Kristo, hapana. Sio kwa maana jinsi watu Mungu aliwapenda watu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa sadaka kwa ajili ya ulimwengu, ili yeyote atakayeamini sadaka apate kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Sasa na ndio maana sisi tuliookoka tuko ndani ya Yesu, tumepata ukombozi. Tusibakie tu kwamba Pasaka ni ukombozi. Hapana, twende zaidi, maana kama ni ukombozi tumeupata, lazima tujue Pasaka ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya ulimwengu wote. Ukielewa hili utakuwa timamu kuliko watu wote walioko timamu. Ukielewa hili. Na ndio maana huwa nasemaga hivi, katikati ya watu waliosoma wengi, pakiwepo na Mpentekoste mmoja anayeelewa haya, huyo ndo anakuwa na akili kuliko wote.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Yaani huyo anakuwa na akili kuliko wote Pale haijalishi aliamini ni wa darasa la saba, akikana mazazi anaonekana mazazi hovyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Mungu akawa ameachilia hiki kitu kwa watu wote, atakaye kipokea, atakaye kikubali sadaka hii, akipokea mtu huyo anageuzwa, anabadilishwa, anakuwa kitu kingine, anakuwa kitu kingine. Maana sadaka kazi yake kugeuza mambo, kupindua mambo.
Amen.
Hakufa tu bora kufa. Na ndio maana wakati wengine wako na challenge watu. Wewe unafikiri Yesu alikufa ili upate gari? Yesu alikufa ili upate vitu vya ovyo ovyo? Unafikiri Yesu alifia hivi? Eti kazi ya msalaba tuliangalia jana yote. Eti hangaikie magari. Hapo ndipo unapoonekana wewe huyu bado hujakaa sawa. Uelewi maana hii sadaka. Sadaka hii haikuja kushughulikia magari. Hii sadaka haikuja kushughulikia watu kutapika nyongo. Eti kunywa mjusi, mtu anasema sadaka hii ilikuja kushughulikia mtu anywe mjusi. Sadaka hii imekuja kuwafungua watu katika roho zao. Hiyo roho iliyopotea iokoke, imjue yeye, irudi kwa Baba. Hiyo ndio sadaka imekuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Pasaka ni sadaka ya mwana kondoo. Huyu mwana kondoo aitwaye Yesu Kristo ndiye aliyefanyika kuwa sadaka. Sasa hapa baada ya kazi ya jana, si unaona wale wanaisha jana na kuconnect na mahali pazuri. Maana jana niliwaambia tunatoka hapa Yesu yuko hapa. Jana niliwaambia tunatoka hapa tukijua Yesu yuko. Leo tunakuja hapa hatuongeza Yesu aliyoko wapi. Tunaongea habari za Yesu aliyoko wapi? Yuko hai, amefufuka tena, yu hai, yu hai kweli kweli. Haleluya! Ukikosa akili unaweza ukajikuta hadi siku ya Pasaka Yesu amefufuka, bado unafikiri yuko kaburini. No, hayuko kaburini, yuko hai, amefufuka. Yesu amefufuka. Kaa ukijua Yesu amefufuka. Jana wakati tunaandaa yale mambo saba yale, maneno saba yale. Unaona pale mambo yanapofanyika. Yanafanyika. Tena ilikaa kwa mpangilio. Yaani uwaga sometimes unasoma tu. Mimi jana ile neema nikapanga sawa sawa. La kwanza leo tamka, la pili mpaka la mwisho wake. Tukakutana na kitu kimoja kinaitwa kwamba anasema Baba imekwisha. Nikamwambia jana kwenye chimbuko la asili ya lugha hii neno hili imekwisha. Wale wenyewe walikuwa wanatumia neno hili wanasema tetelestai, maana pale alikuwa msalabani akisema tetelestai, tetelestai, kwa maana imekwisha. Ukikutana na Wagiriki wanakuambia tetelestai, imekwisha. Imekwisha nini? Ndio hayo ambayo pale msalabani tuliangalia imekwisha. Sasa leo wale watu leo asubuhi na mapema wanakimbizana kwenda makaburini alfajiri ya leo. Hawajui Yesu amefufuka saa 6 usiku. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Kwenye zile dini zetu kubwa kubwa zile, jana tulikuwa na mkesha wa Pasaka kuisubiri saa 6 usiku ya Yesu Kristo anafufuka. Saa 6 usiku mwanaume, miamba ya kuzimu ikatikisika, miamba ya kuzimu ikapasuka. Waliweka walinzi pale, jamaa anatoka pale walinzi hata kujielewa, wakajikuta tu wamekuwa wafu sio wafu, kufa sio kufa, wanapumua sio wanapumua, walikuwa wajielewi. Wanatoka pale, jamani, mbona hatuelewi? Huyo alikuwa ni mwanaume aliyekuja kuipiga vita ya kitu kinachoitwa kifo na kumshughulikia mkuu wa kifo aitwaye Shetani. Ibilisi amepigwa, na ndio maana akatoka kaburini, kwa sababu ameshinda mauti. Praise team kale kawimbo kale, mwamko malizia zile kona nini mbili pale mwisho pale. Msalaba ni pako. Kuna mbili, nikasema watu hawa mbona wanaachia upako njiani? Wewe kuna Kitu pale. Sasa ndio shida ambayo nilisema katikati ya wiki. Kuna mtu anaimba anajua anayemwimbia, lakini kuna mtu anaimba kwa sababu anajua kuimba, ila hajui anayefanyaje, anayemwimbia. Kwa hiyo lazima tunapokuwa mwimbaji, lazima ukae chini uanze kujichallenge. Naimba kwa sababu najua kuimba au naimba kwa sababu najua ninayemwimbia? Vitu viwili tofauti. Basi kazi mgani? Nitakuja kukarudia mwishoni pale. Nitamaliza zote. Maana ni mahali pake na ni siku yake ni hivyo. Kwa hiyo hawa wanakimbia asubuhi na mapema, wanakuja kaburini wale wamama wajasiri. Siku moja nikaongea habari za wamama hapa, kuna wengine wakasema tu huyu jamaa anafagiliaga wamama. Sio mimi wa kwanza kufagilia wamama, hata Yesu aliwaelewa wamama, maana walikuwa wa kwanza kuja mbele ya kaburi lake, wakaja pale mapema asubuhi, wakati wanaume wamejifungia kule ndani, vimama vimefungwa vibwebwe, vikasema tunaenda kwa mwanaume Yesu tukamtazame, yupo au hayupo. Unajua, usipoelewa Injili utakuwa unahangaika. Na mtu atakapokueleza Injili hutamuelewa. Wewe umezoea porojo, sio porojo. Injili sio porojo. Injili sio hadithi. Injili ni kitu kiko lili kabisa, kinafanya kazi sasa, sio kesho. Wanakuja na angalia hapa kulikuwa na jiwe. Jiwe hakuna. Wale majamaa waliozimia wale na hoja shakimbia akae nani. Wewe umejikuta tu umezimia kuja ufufuko mmoja aliyekuzimisha. Ndio. Wakakimbia. Na hisi pale bwana mkubwa alikuwa anawaangalia tu hiyo. Cheki hiyo. Kwa mikogo anaposema kwamba alichukua, alifanya kwa mikogo, mikogo kweli kweli, si ya kitoto. Wanakuja hamna. Inakuwaje sasa? Hii inakakaje sasa? Hivi. Wakaza akakwenda msaidie mama. Mama, shida nini? Kwanza walipochunguza wanaona malaika kule, malaika huko. Wale sasa Yesu vitambaa vimekunjana kwa nyuma. Niliwaambia watu mitaa fulani, wamama fulani, niwaambia na nyinyi mnapoamka pale kitandani, msio kama Yesu amefufuka, msipaache kwa staili ya Yesu aliyefanya. Maana kuna mama wengine wanakorofishaga ndoa zao kwa sababu kupaacha kitandani kama Yesu amefanyaje? Kwa hiyo wanakuja pale, angalia kaleso kako kule, kale kashuka kako kule, kale ka Mbona sio usalama hapa? Inakaaje hapa? Hawana majibu. Sema haijakaa sawa. Yaani malaika wewe, shida nini? Tunamtafuta Bwana wetu yuko wapi? Habari za Bwana wenu hapa? Kwani nyinyi aliwaambiaje wakati mlikuwa naye hai? Hawaelewi hata hiki. Walioambiwa yale yote hakuna. Anatoka huko na huko anakutana na jamaa hapa. Hajua ni mtunza bustani. Kumbe mzee yuko pale analangalanga pale anatabaruki. Sasa kwa kumsaidia akaamua kumuita Mariamu. Mariamu. Hey, Rabi. Ambia taratibu usiniguse. Maana niko hapa nilikuwa nakusubiri wewe nikusaidie kwa ajili ya hili. Safari yangu ya kwenda kwa baba bado sijafanyaje? Sijaikamilisha. Hapa nitaka nimalizane na wewe. Nilikuwa namsubiri mjumbe kama wewe na wewe ndio umekuja. Na huyo ndio kuna siku baba alituambia yule Mariam ndio aliyempaka na nywele zile babete. Yule alienda kumpaka na nywele ile akabeba mafuta ya thamani akaenda kumpaka nazo kwenye nyumba fulani. Huyo Mariam tunamwongelea hapo. Na ndio huyo akawa na kwanza na kikundi fulani kwenda kumwangalia Yesu. Na ndio huyo ambaye ni mara ya kwanza Yesu anaanza kuzungumza naye akiwa ametoka kushinda kifo na mauti. Ambia acha mambo. Nendeni kawaambie wale jamaa waliojifungia kule ndani. Kama nilivyosema siku ya tatu mimi nafufuka. Sikuwa napiga story wala sikuwa hadithi. Nilikuwa naongea vitu vinavyoeleweka na hiki kimeeleweka. Waambie. Hakusema tu jambo hilo, lakini inawezekana Biblia ingeandika angesema niko around ndani ya siku chache nitapitia pitia watu kadhaa. Ila wao waambie tukutane wapi? Ila hapa nitathibitisha kukutana na watu wachache kwanza kabla tujaenda Galilaya. Ila wao waambie tukutane Galilaya. Hicho ndo hajaandika pale kilikuwa hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo yule mama akaondoka pale kwa ujasiri wote anakimbia. Wanakuta kina Petro kule ndani ya kukariki. Maana sasa hawaelewi inakaaje, imekwaje. Ambia sikilizeni nyinyi wanaume. Mababa wazima mmevaa suruali mnahangaika. Sisi tunahangaika huko nje kumtafuta mwanaume. Umepigilia suruali ya maana hapo. Kumbe unaogopa kutoka nje. Nikachekesha watu katikati ya wiki. Yaani ile mchezo Kukaa ndani kumla yule mwanakondoo yule. Hakuna cha baba wala mama kwenda kukojoa nje usiku ule. Wote tulikaa ndani. Bwana akasema atakayetoka ni naye. Hakuna aliyesema mimi mwanaume natoka. Hakuna. Wote wamekaa. Kuulizana tu, mama vipi? Baba tutaweka kisago hapa. Haleluya! Haleluya! Mwanaume Yesu alipotoka kaburini akaja kushughulikia vitu vya aina hiyo. Hakuna woga, hakuna mashaka, hakuna hofu. Wanaume waliposikia ya kwamba yule mwanaume amefufuka, kina Petro, kina Yohana wakatoka kama umeme kwenye ile gorofa. Kikiri kikiri, wanatoka spidi kwa sababu wanajua kwamba wamepata habari kwa yule mama amefufuka, hayupo. Spidi, si tumesoma hapa? Biblia inasema wamekwenda spidi ya ajabu. Brrr, kwanza mlangoni. Hayupo. Na yule mwanafunzi mwingine hayupo. Mwanafunzi anashangaa shangaa, Petro akasema wewe usinichanganye mkoja mimi nyingine kashuhudie. Anakuta ndo kama Yesu, kama vitanda vile tunavyosema nilivyotoka kusema pale. Leso kule kile kule kile kule. Sema da mwanangu kweli. Jamaa yupo. Ni kweli. Yule mwingine alipokuja kusema, Biblia simemalizia hapa, anasema alipoona akaamini. Akaamini kwamba hivi kweli yule mwanaume amefufuka. Wametoka pale wakiwa wajasiri, wakiwa wenye nguvu, wakiwa wako timamu, wakiwa na akili ziko sawa sawa. Na kila anayemwamini Yesu lazima awe timamu, awe na akili sawa sawa, maana anajua mwanaume Yesu amefufuka, tena yu hai, tena kweli kweli. Sema yu hai, sema yu hai, amefufuka. Ndio maana niliwaambia watu katikati ya wiki, Pasaka sio mavazi, sio chakula. Pasaka ni sadaka. Na niliwatazamisha mambo kadhaa kadhaa kwenye wiki. Na Baraba anafunguliwa sio kwa sababu ya fedha wala kushindana kwa hoja maneno. Pale ilikuwa anafanya kazi sadaka. Yule jambazi pale juu anapata nafasi ya kwenda peponi si kwa sababu alifanya kitu kingine, ni kwa sababu ya sadaka. Ile sadaka iko pale, na lazima ujue unapogundua hii ni sadaka unaitazamaje? Maana yule mwingine alitazama sadaka kama kitu cha hovyo, na ndicho kinachotesa watakatifu leo makanisani. Hawajaelewa maana ya sadaka. Na ndio yule mwizi mmoja akawakilisha watu aina hiyo. Yuko na sadaka pale ya ukombozi, yuko na sadaka pale ya kuinuliwa, yuko na sadaka pale ya kuponywa, yuko na sadaka pale ya kufunguliwa, yuko na sadaka pale inayemtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini namna alivyoitazama ikamgharimu kuharibikiwa maisha yake yote. Sijajua wewe, tunapoongelea habari za Pasaka ni sadaka, unaitazamaje? Unaitazamaje? Mimi sijui. Na niliwaambia katikati ya wiki, mimi kama nina uwezo wa kwenda kukopa unga siku ninapoona nyumbani kwangu kumefeli, kutafuta namna yote nyumbani tule, na ninafanya mchakato tunakula, hivi ninashindwaje kuifanya hii kazi kwa ajili ya sadaka? Kama nina uwezo wa kuchukua sabufa ikakae kwa mtu anipe 20,000, alafu mimi nikaendesha kwanza mambo yangu pale na familia yangu, na sabufa kakaa naye mtu kule. Na wakati mwingine sometimes unakuja na feli kwenda kuirudisha ile 20,000 na makubaliano yanakuwa haya. Ukishinda kuirudisha 20,000, sabufa ni yule aliyekukopesha. Na wakati mwingine tumepoteza vitu kwa staili hiyo, tukapeleka bondi, bondi tukashinda kuirejesha, ikawa kwa heri. Tunapokuja kuongelea habari ya Pasaka ni sadaka, wewe unaitazamaje? Wewe unaangaliaje? Niliwaambia watu katikati ya wiki na mwisho jana, siku juzi nikasisitiza, fanya unavyoweza. Jumapili hapa hatuji kutoa sadaka, bora sadaka. Na niliongea katikati, sadaka hiyo haitolewi tu kutolewa. Sadaka inachunguzwa, sadaka inapekuliwa, sadaka inakaguliwa, sadaka inakaliwa chini, inakunjiwa miguu. Wale mtaa wa saba wanafanyaga hivi kabisa sadaka. Wewe unaitazamaje? Mtu amejipanga hapa, malize tu ibada haraka haraka nikale pilau, niende zangu bichi, sijui niende kwa mjomba kule, aliniambia leo kule ndio kwao kule, yani mambo leo moto moto kweli. Naweza nikanywa hata soda mbili leo kule. Mwingine alishajipanga hapa kunywa soda hizi mbili. Mwingine amejipanga hapa, mimi leo hii nguo niliyovaa nikitoka tu nyumbani, nikija tu nyumbani natoa naweka nyingine. Yaani hapo tayari ameshapanga. Hii niliyovaa nikija tu nyumbani imetoka naweka nyingine. Nikienda pale, nikienda pale, nikirudi pale narudi tena naweka nyingine. Umefeli.
Utakuwa umefanyaje? Utakuwa umefanyaje? Nikamwambia katikati mimi nikakaa na mganga mama. Nilichokifanya na kwa mwongozo wa Mungu sio akili yangu. Nikamwambia mama, sikiliza. Tunatakiwa tutoe sadaka ya Pasaka. Sadaka ya Pasaka mimi sijui ni shilingi ngapi. Mimi nimepewa neema kujua Pasaka ni sadaka. Wewe na kukabidhi hii kazi tuifanye wote. Hakikisha kwamba Mungu anataka tutoe sadaka ya aina gani. Maana sikumpa kazi ya kutafuta sadaka, maana sinaelewa maisha yake na maisha yangu sinaelewa, ila nilimpa kazi ya kujua ni sadaka gani Mungu anataka. Toka ile wiki nafikiri jana sijuzi ndio nilipomuuliza, tumekaa hapa, mama vipi sadaka gani tunatoa Pasaka? Niliwaambia watu hapo katikati juzi si jana, nikamwambia ile sadaka alivyotamka, unajua sikurudia tena kumuuliza kwa maana kazi aliyopewa na amekupa jibu. Maana nilipomuuliza tena akumung'unya maneno, akanyosha. Nikacheka cheka nikairudia kama mara mbili sadaka hiyo. Hiyo. Hapo sasa unabaki kufikiri, maana ndio nilichokuwa napambania. Kwanza nijue ni sadaka gani natakiwa. Si kwamba naanza kwamba hivi mimi sadaka nitapata wapi? Hiyo sadaka unasema nitapata wapi ni sadaka gani? Unajua lazima hivi mimi sadaka nitapata wapi? Unataka sadaka, maana Mungu akikutokea unataka sadaka kiasi gani? Nilikuwa nasema sadaka ila sijapanga ni shilingi ngapi? Niambia haya, naenda kwanza utarudi. Hapo umeshapoteza. Kwa hiyo nikamwambia mama tujue sadaka ni kiasi gani. Nikasema iwe hata kama tutakuwa nayo, hata nikikufuata, niliwaambia watu hata nikikufuata na kwambia nataka nikopeshe hela, usiseme kwamba naenda kula. Huyu alishasema ana mpango na sadaka. Bahati nzuri sijamuomba mtu sadaka. Ila sasa nini ninachotaka kuongea? Mama alipoongea habari ya ile sadaka, nikairudia kama mara tatu hivi, nikasema sawa. Naipataje mimi sasa na Mungu wangu? Sasa tunaipataje? Ndio tukaanza kuhangaika, Mungu hii inakaaje? Hii inakaaje? Hii inakaaje? Hii inakaaje? Huwezi amini, sadaka ya mwisho imeingia asubuhi ya leo hapa. Sadaka ya mwisho hapa. Hapa. Na mimi wala sikuwa na mpango kwenda kuangalia sasa, ila tu si ni shida gani? Kuta sasa wenzetu na message vingi leo. Kasema kumbe issue sio hela, ila issue unaona nini? Yaani unaposikia sadaka unaona nini ndani ya sadaka? Kwa hiyo tukafanya mchakato na mama, kimsingi hata yale ilikuwa imeingia tayari tulishapambana. Asubuhi nimetoka nimemwachia mama hela ya sadaka. Asubuhi nimetoka nyumbani nikamwambia mama, hela yako uliyoniambia hii hapa. Nimemtulisha asubuhi. Mama, hela yako hii hapa. Nikamwambia mimi naondoka. Ndio nikamwambia hapa ninapotoka sina hata 100 hii. Ananiuliza hivi hamna ya vitafuno? Kuna kabenki ketu kadogo dogo hata watoto kapiga chukua hela wanaendaga pale. Nikamwambia mle nimeona 200 200 kama mbili na 100 100 kwa vitafuno hapa. Serious mama, si yuko hapa. Niambie mle ananiuliza asubuhi, maana nimwambia hiyo niliyokupa ndio imeisha, yaani hapo niko mweupe. Ila hii mle kwenye kanani kuna vimia mia, maana si waga vile vichenji chenji tukivipataga tunatubulizaga mle, ila noti usiweke sana. Noti kuanzia buku ndio inakaa mle, 2000 buku inakaa pia. Lakini zingine zingine nazihifadhi kwa namna ya adabu. Kwa hiyo vile vidogo vidogo ambavyo vya papo kwa papo, amekuja huyu eja ndio tunaweka mle. Mwambie mama kule kuna hiyo hapo kuna kama 200 nimeona 100 hapo na kajero kamoja nilikaona. Nikamwambia angalia hapo watafanyaje, watakupa. Kwa nini naongea haya? Najaribu kukutazamisha, sio niko hapa naongea tu habari Pasaka, sadaka, Pasaka, sadaka. Mwingine anakaa huko hivi mwenyewe ameshatoa hiyo sadaka. Nilikuwa naongea ongea sana. Ndio maana nakwambia, na nilianza kuisema toka wiki. Maana hiki katika siku tumeanza ibada hapa, niliwathibitisha watu hapa. Nikwambia nilikuwa nimepata shida baada ya kuambiwa huu ujumbe kwamba nisimame kwenye semina. Baba nikamwambia simama kwenye semina, nikawa nashangaa na nikasema mwaka jana mimi nilifundisha semina hapa na nilifundisha kwa somo kinachoitwa Pasaka ni ukombozi. Tuliongea na wengine wakati tunaendelea na semina, kuna vitu nilikuwa nawagusa nasema kweli baba yulisema ilikuwa hivyo. Sasa naambiwa tena niseme hivi, niseme tena kitu kile kile. Mungu anafanyaje? Ndio naletewa kitu kama hiki, Pasaka ni sadaka mwanangu. Sasa unafikiri anaponiambia mimi Pasaka ni sadaka ni nini? Kama ndio mimi mwalimu wa semina, alafu naambia habari za sadaka, alafu sitoe sadaka. Hivi somo litakuwa na maana hii? Litakuwa linaenda hapo, sina dondoka bure. No, hicho ndicho kilichotufikisha hapa. Kwa hiyo Ikanilazimu kwa hali na mali kuona kwamba hiki kitu sio tu kimekuja kwa ajili ya watu, kimekuja kwa ajili yangu. Lakini tushare na watu wengine tuone namna tunatokaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikwambia tukatika, angalia, nenda Jumapili uwe na sadaka maalum, na leo hapa tutakuwa na sadaka maalum. Na ni basi tumefanya ukaidi. Nitakia hapa nimeingia hapo, nitakia nianze kuuliza jamani, wenye sadaka maalum wapo? Hata nikiwa kwa basi tu na mimi sasa nifanye ukaidi. Nitakia nianze kuuliza wenye sadaka maalum wapo? Hapo nitakia niulize. Maana leo si ibada tu kawaida. Tumevunja ratiba ibada ya kwanza, tumevunja ratiba zingine zote. Maana tuna ibada maalum. Na ni ibada maalum ni ibada ya sadaka. Watu waliokuja kwenye semina sikusema habari hizi. Alafu sasa ukisema nimesema hapo umekuja kienyeji utakuwa na hasara. Kweli mimi nikwambie kama ulikuwa kwenye semina ukayasikia haya ninazungumza hapa, alafu ukachukulia poa na Jofu bwana ndio mambo yake anaongea sana Jofu. Shida Jofu anaongea sana, sawa? Kama kuongea sana mimi ndo nimejiumbia kuongea, acha niongee. Ila kwenye mtu ana akili ambaye atafanya hiki kitu, atakuwa na ushuhuda kwenye hiki kitu. Usio tu yeye unakaa hivyo, sadaka, Pasaka ni nini? Ili bango lilikuwa hili toka mwaka jana. Limebadilika lini? Limeshuka tu hapo. Maana tulikuwa na picha nyingine hapa, mawingu hayakuwepo, Biblia haikuwepo, msalaba haukuwepo ule pale. Leo imekuja pa. Mtu anakaa anafikiri hiyo ni sadaka. Alafu nilimshangaa huyu mtu ambaye alifanya nini? Huyu kuna siri naye amefunuliwa kwenye eneo hili ya Pasaka ni sadaka. Na lazima apokee pakeji yake. Na nikamshangaa baba anasema sadaka hii hatutaitamkia hapa, tutaitamkia madhabahuni. Ndio baba. Alisema hii sadaka hii hatutaitamkia kwa maana ni sadaka ya watu. Yaani kuna wingu fulani baba waga anasema kuna msimu fulani waga unakuja, huo msimu kaa nao vizuri, huo msimu usijali. Yaani kuna vitu mtakavyoviacha, kuna msimu tunaposemaga msimu wa Pasaka, elewa ni msimu wa Pasaka, sadaka. Sasa Jumatano ndo baba aliposimama wakati anafungua semina akaniambia niliongea habari za sadaka. Sadaka hata mimi sijatambulisha kichwa cha somo. Na nikawaambia watu wakati tunaanza semina, nikasema baba amenihakikishia ujumbe niliopewa ni wenyewe kabisa. Maana alipokuja kufungua akaniambia habari za sadaka, akaongea na watu habari za sadaka na akasema nishafundisha sana. Na mimi nakuja hapa naongelea habari za Pasaka ni sadaka, nikaona ujasiri wote kwamba hiki ndicho Mungu alichokitaka. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu apewe sifa. Sasa hao ndugu wakawa na michakato yote. Sasa hii michakato yote hii nini kinachoendelea? Yesu Kristo alifufuka ili kuthibitisha na kushughulikia mambo au maeneo kama kadhaa yafuatayo. Eneo la kwanza alikuwa anashughulikia kutokuamini kwa watu kungebakia bila ufumbuzi pasipo tukio hili muhimu la ufufuo. Yaani kuna watu mpaka Yesu anaingia kaburini bado walikuwa hawajafanyaje? Hawajaamini. Na kama asingefufuka watu wangebakia wamefanyaje? Hawajaamini. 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 Wangebakia hivyo hawajaamini. Hawajaamini. Ukiangalia pale mstari ule wa 24 kwenye hiyo Injili, mama nisomee mara moja mama Pastor Mtwe. Mstari wa 24 na 25, hebu some miwili uone. Kufufuka, watu kutokuamini kwao kungebakia vile vile, kusingekuwa na ufumbuzi wa hilo. Jambo la kwanza, ndio maana Yesu alifufuka. Alikuja kuthibitisha imani ya watu kwamba yeye ndiye Kristo aitwaye mwana wa Mungu ambaye anakufa na kufufuka. Alikuja kuthibitisha hilo. Isome mama, inasemaje?
Biblia inasema huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeyaandika haya.
Ngapi unasoma mama? 20 24 Injili. Nisomee 20 sura 24 mstari.
Mstari wa 24. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake,
Mimi nisipoziona mikononi mwake kwa maneno haya mnaniambia,
na kutia kidole changu katika mahali pa misumari,
kidole kisipogusa kwenye yale makovu,
na kutia mkono wangu katika ubavu wake,
kwenye mkuki aliyopigwa ubavuni nisipotumbukiza kidole,
Sisadiki hata kidogo.
Semeni mtaka kusema, luka mpaka juu, pasuka na kichwa. Je, nikuulize, kama Yesu asingekuja huyu mtu angesaidiwa? Yaani kama Yesu asingetoka kule, huyu mtu alikuwa anasaidiwa? Yaani ndio ilikuwa forever. Kwa heri. Ndio hiyo. Yaani watu wangepiga kelele, kina Jofu tungehubiri injili, tungeruka, yaani yule mtu anakuangalia. Kakosa kazi. Hao watu alikuja Yesu kuwashughulikia. Asante. Namba mbili, alikuja kushughulikia imani katika Mungu mwema. Ingekuwa haina maana. Yaani ile imani katika Mungu aliyeumba mbingu na nchi ingekuwa haina maana. Haina maana. Waebrania ile 11 mstari wa 6 anasemaje? Waebrania ile 11 mstari wa 6 anasemaje?
Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani, imani hii haikuja tu from nowhere, ilikuja kwa njia ya sadaka. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani uliyoipata sio kwamba ya mjomba wako au shangazi yako. Kuna mtu alishakwenda kuzimu akatoka huko, sasa hiyo imani umeipokea. Kwa hiyo angekufa, kuna watu wasingesimama na imani. Namba tatu, anasema huu ulikuwa ushindi wa Yesu Kristo kuhusu kifo. Huu kufufuka kwake ulikuwa ni ushindi wa Yesu Kristo kuhusu kifo. Sura ya pili Injili ya Yohana mstari wa kwanza. Soma tu mstari wa kwanza hadi wa 5, sijui mwingine utamalizia kuenda mpaka 18 hapo. Kwa hiyo lazima nijue nasherehekea Yesu amefufuka, amekuja kufanya nini? Jana niliwaambia vitu vitatu ambavyo Yesu alishughulikia msalabani. Vitu vitatu kashukia Yesu msalabani. Hivi sasa tunaongelea habari za kutoka kuzimu kuja huku. Alikuwa anashughulika na vitu gani? Maana katika hivyo lazima mimi, kwa kuwa ulifufuka ili imani ipate kuthibitika, na mimi ndio maana kwenye kuamini unamuongoza mtu swala ya toba, lazima mwambie unaamini, ninaamini kwamba Mungu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Lazima useme iko kitu. Mama, soma iko kitu. Soma tu hadi 5 hapo, ingia tuende kumalizia nyumbani.
Yohana 2.
Malizia hapo, watu wana hamu kwenda kula pilau. Yohana 2 mstari wa kwanza soma hadi wa 5, lakini naenda hadi au naenda mpaka 10 ili 8 hizo utamalizia nyumbani.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza, wakapeleka.
Amen. Maana hii alikuwa anaongelea habari za kuhusiana na sikukuu aliyoalikwa. Yeye alikuwa mwalikwa, sio mhusika na ile sherehe, lakini akaonyesha ushindi katikati ya ile sherehe. Kwa maana gani? Maana haya mambo ya kufa na kufufuka kwake alianza kuongea kabla hata hajajua maana ya kifo. Akaanza kuongea nitakufa, nitafufuka, siku ya tatu nitaendelea na ratiba zingine, watu wakaelewa haya mambo. Alianza kuthibitisha akiwa yuko hivyo na mambo akaendelea. Sehemu B nikasema maana halisi ya tukio la kufufuka. Sehemu hii maana halisi ya tukio kufufuka, uungu wa Yesu Kristo umekwisha kuthibitika. Uungu wa Yesu Kristo umekwisha kuthibitika. Warumi 1:4, Yohana Injili hiyo 10:17. Uungu wa Yesu Kristo umekwisha kuthibitika, maana halisi ya tukio hili la kufufuka. Lakini namba 2, Warumi 1:4, Injili ya Yohana 10:17. Lakini namba 2, sadaka yake ilikubaliwa. Kufufuka ilikuwa maana halisi, sadaka ya Yesu Kristo imekubaliwa. Imekubaliwa. Waebrania 9:26, Waebrania 10:12, Waebrania 9:12, Warumi 4:25. Lakini namba 3, mauti ilipoteza uchungu wake. Mauti ilipoteza uchungu wake na ndio maana akafufuka. Sio alifufuka tu, mauti ilipoteza uchungu wake. Lakini sehemu B, swali la tangu kale linajibiwa mtu Akifa ataishi tena? Maana watu wanauliza, mtu akifa ataishi tena? Hapa ndipo swali lilipojibiwa. Ayubu 14:14, Ayubu 14:14, Wakorintho wa kwanza 15:20, 22 na 55. Ayubu 14:14, Wakorintho wa kwanza 15:20, 22 na mstari wa 55. Lakini sehemu ya mwisho kabisa ya maana halisi ya ufufuko, tunamtumikia Kristo aliye hai. Tunamtumikia Kristo aliye hai. Yesu amefufuka na tunajua amefufuka, lazima tumtumikie tukijua kwamba yeye ni uhai. Na ndio maana sasa inaleta shida unapoona mtu anatumika kwa ulegevu nyumbani mwa nani? Mwa Mungu. Anatumika kwa ulegevu kwenye kazi ya nani? Ya Mungu. Unauliza hivi anajua anamtumikia? Wakati mwingine unaona mtu unamwambia anafikiri au umelopoka tu kumuuliza, hivi unajua unamtumikia? Hivi kwa nini ananiuliza najua? Kiwango chako cha utumishi tukikipima kinatupa maswali, ndio tunauliza unajua unamtumikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Naomba usimame pale ulipo. Praise team, njoo tumalize ile beti yetu mbili. Praise team. Mimi sijui Pasaka hii ni sadaka, wewe mtazamaji. Na hapo umekuja sijui umejipangaje. Na mwingine anasema sasa pastor, mbona mimi sikujua habari hizi, ndio nasikia hapa, hata habari za semina za sikuzijua. Bado una nafasi. Na yeyote mwenye timamu ataandika karatasi la ahadi hapa ya sadaka, ataileta Jumapili ijayo. Lakini mwenye yeyote anasema hapa na jana mimi ndio nani, ndio hiyo hiyo. Wewe, ila ninakwambia sherehe hii sio ya kawaida, hii ni Pasaka, na ni Pasaka ni sadaka. Kwa hiyo kama uko hapa walioko kwenye semina hamkufanya hilo jambo, yani Mungu sijajua, mimi sijui, lakini ninapotazama sijui, ila utaongelea yeye mwenyewe. Lakini unasema mimi sikupata neema kuwepo, sijahudhuria hii. Nikwambie sadaka ya leo sio sadaka bora, sadaka ni sadaka inayokaliwa chini, inachunguzwa, inakaguliwa hiyo sadaka. Kwa hiyo wakati tunaimba wimbo habari ya Kalvari, lazima ujue msalabani pa Mwokozi. Hiyo lazima ujue. Niliwaambia watu jana, tunaanza kuambia unapoyafanya mambo ya hovyo unamrudisha Yesu msalabani, na mtu mwingine kumwambia unamrudisha Yesu msalabani.